Katika jina la Yesu. Wewe dada, njoo uliovaa t-shirt ya Yanga. Nakiona kizazi chako kimezingirwa na vitu kama vitu vyeusi kizazi. Sijajua una shida kwenye kizazi, sijajua.
Ndio nilitaka kupima nani ultrasound, niambia kizazi changu kimetoboka, mfuko wa uzazi umetoboka.
Wamesema mfuko wa uzazi umetoboka.
Umetoboka. Umeliwa na bakteria.
Wamesema mfuko wa uzazi umetoboka, umeliwa na bakteria.
Baba.
Mimi tumeonana ukaniambia?
Hapana baba.
Tumeonana kabla ya ibada?
Hapana baba.
Eh?
Hapana, tujaonana.
Sogea hapa, ni mazingara tu. Ni mazingara tu hayo. Nakuombea leo alafu ukapime. Unaweza kwenda kupima lini?
Nitamwambia mume wangu akiwa na hela atanipa.
Nataka nikuombee leo. Kupima ni kiasi gani?
35.
35,000.
Amina baba.
Kupima hiyo nani?
Ultrasound.
Ultrasound. Okay. Ni wapi hiyo 35,000 ultrasound? Sio 25,000 ngapi?
Sijajua, maana nimeenda siku nyingi kidogo nilipima hiyo, maana nilipima kwanza afya ndo nikapima na hiyo ultrasound.
Okay. Ni mazingara tunataka nikuombee.
Amina baba.
Hicho kizazi chako kikae sawa. Sawa dada yangu eh?
Amina baba, natashukuru. Maana hata mimba zinaharibika hazikai.
Unabeba mimba zinaharibika hazikai. Mimba ya ngapi ambayo imeharibika?
3.
Mimba 3.
Amina baba.
Zimeharibika hazikai. Zinatoka.
Amina baba.
Zinatoka zikiwa na miezi mingapi?
Mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja.
Mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja. Hazivuki miezi miwili.
Haivuki baba.
Kwa hiyo mimba ikivuka miezi miwili manake itadumu.
Amina baba, nitashukuru.
Si sawa sawa?
Amina baba.
Tazaa mtoto wa kiume.
Amina na
Ninafungua tumbo lako. Ninakiponya kizazi chako. Nakiponya kizazi. Ninaondoa ule giza ambalo Mungu amenionyesha, weusi ulio kwenye kizazi. Chini ya kizazi na kwangua. Na ukwangua huo weusi in the mighty name of Jesus. Naiondoa kila mazingara yaliyofanyiwa udada. Mapepo mnaokula mimba. Mnakula mimba ikiwa na mwezi mmoja na nusu, mnakula mimba ikiwa na mwezi mmoja. Hamruhusu mimba ivuke. Ivuke miezi miwili mitatu. Na kwangua kizazi. Naondoa kila mazingara mlioweka kwenye kizazi. Naondoa kila mazingara mlioweka kwenye kizazi. Naondoa kila mazingara mlioweka kwenye kizazi. Naondoa uchafu mlioweka kwenye kizazi. Naondoa uchafu mlioweka kwenye kizazi. Kwa mamlaka jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nang'oa kila uchafu mlioweka kwenye kizazi. In the mighty name of Jesus. Naondoa uchafu mlioweka kwenye kizazi. Naondoa uchafu mlioweka kwenye kizazi. Uanze kutoka. Ninakwangua, ninakwangua, ninakwangua. Ninakwangua, ninakwangua kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwangua shekaterabande, sikateramande, ripa sitakapa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakwangua kizazi kipone, na kiponya kizazi chako, na kiponya kizazi chako, na kiponya kwa jina la Yesu, na kiponya kwa jina la Yesu. Mimba hazitatoka na mwezi mmoja na nusu, bali utazaa mtoto wa miezi 9 kamili, na mtoto utakayemzaa atakuwa ni mtoto wa kiume. Ninabariki tumbo lako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nalibariki tumbo lako likapate mtoto wa kiume. Tumbo likatunge mimba na mimba itulie, haitaruhusiwa kutoka kwenye tumbo hili. Msiba kwako ni mwisho wa kufukia watoto wako, ni mwisho kuanzia leo. Mauti iliyo ndani ya tumbo lako na itupa kuzimu, haitarudi tena kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Sema amen.
Amina baba.
Imani pasipo matendo imekufa. Usiku wa leo, jioni ya leo, kapambane matendo ya imani kwa mume wako.
Amina. Baba nashukuru. Asante Yesu.